Aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mbosso Khan.
Yep.
Ya Mbosso Khan bwana amesababisha tena Romeo akafunguka tena mambo mengine kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu.
Sawa sawa.
Mambo yanazidi kuwa ni makubwa sana kuhusiana na ile penzi la Diamond na Zuchu.
Okay.
Halipo lipo. Hiyo ndo kitu ambacho tunabakia tunajiuliza sisi kama wambea.
Sawa.
Lakini wanafamilia wana Juma Lokole alikataa.
Okay.
Akasema Diamond hawezi kukosa akili kiasi hicho.
Sawa.
Akaacha wanawake wote akaenda kwa Zuchu.
Kenda kwa Zuchu.
Mtu ambaye ni
Alis Ni mfanyakazi wake.
sio mfanyakazi wake. Mtu ambaye ni kijana wake.
Ni mfanyakazi, yani kama vile tu mfanyakazi kwa sababu wewe unafanya kazi. Yani Zuchu anafanya kazi.
Wale sio wafanyakazi bwana.
Kwa sababu wale nini? Yani wale amewaajiri tuseme yani pale kwa eh?
Hamna, yani ni yani wale ni kama vile yani yeye ni mkuu wao lakini si wafanyakazi wake.
Partnership au ni watu wake. Kwa sababu kwamba wanafanya kazi kwenye kuimba imba nini nini pale.
Hamna.
Alafu mkileta hela
Ile sio, hamna, hawamfanyii kazi yeye. Hawamfanyii kazi.
mnagawana nini kinachopatikana. Si ndio maana kuna utaratibu wa kufanya
Yaani wale wameingia nadhani tuseme yani nakosa Kiswahili kizuri, lakini wewe kusema mfanyakazi wake na Juma Lokole bwana. Hao ndio wafanyakazi wake.
Juma Lokole, lakini wakina Zuchu ni wasanii wake.
Wasanii. Usema hata wasanii wake.
Okay?
Lakini sio wafanyakazi, yani wasanii wake. Unaona inavyo sound eh?
Sawa sawa.
Unaona mfanyakazi wake inakuwa kama haileti msanii wake.
Msanii wake. Okay.
Kwamba amekosa wanawake wote, aenda kwa msanii wake. Kitu ambacho hakiwezekani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Juma Lokole aliona kwa upande mwingine akaona hapana bwana, bosi wangu ana akili, hawezi kuacha wanawake wote akaenda kwa msanii wake.
Atakuwa bosi atakuwa amezingua.
Lakini vile vile Juma mzee wa kutogandisha friji lake Baba Levo wanasema sijui wanamuita nani Mapua.
Anasema pua sasa. Pua kubwa.
Baba Levo bwana anasema Zuchu yeye afanye mpango adunde na iskendo amzalie Diamond.
Amzalie. Lakini Aristotle pia anakataa Mondi kuwa na mahusiano na Zuchu.
Aristotle pia anakataa, anasema sio kisu.
Hawezi akawa kuna visu vingi wewe Diamond DM ajibugu Aristotle DM imejaa Aristotle.
Adeti na Zuchu.
Kwa hiyo Zuchu anaonekana ni low key, yani mtu mdogo sana kwa Mondi.
Mbaya.
Yani kuna pisi ambazo zinamtumia DM, kuna pisi ambazo zinamtumia mpaka vitu vya ajabu kama Rafaeli mtoto wa Zari vilikuwa anatumiwa.
Mbaya.
Kuna pisi ambazo zinafanya Diamond, mimi nikupe nini sasa jamani, niko hivi nyingi sana hajibugu DM Aristotle. Watu wengi sana wanamsumbua Diamond, lakini ndo hivyo Diamond.
Sasa Mbosso amefanya nini bwana mpaka akahusika kwenye hii mambo? Ni kwamba Romy Jons amepita kwa Zuchu akakuta Zuchu ameposti video ambayo tumetoka kukuletea ya Diamond akiwa anaimba wimbo wa Mbosso na Mac Voice.
Sawa.
Zuchu akawa ameweka kule. Watu wakasema Zuchu, inawezekana wewe ni wapenzi unampostije mtu ambaye haimbi wimbo wako?
Sawa.
Mungu anaumba, Mungu anachora, Mungu anayakatakata maumbo. Mungu anaumba, Mungu anachora, Mungu anayakatakata maumbo. Mungu anaumba, Mungu anachora, Mungu anayakatakata maumbo. Mungu anaumba, Mungu anachora, Mungu anayakatakata maumbo.
Unaona bwana. Sasa Romy Jons pia akaja akaandika msanii wa kike wa kizazi kipya tokea record label ya Wasafi Tanzania,
Okay.
Zuhura Othman alimaarufu kama Zuchu ameposti kipande cha video kwenye akaunti yake ya Instagram ambacho kikimuonesha bosi wake kipenzi Bwana Nasibu Abdul alimaarufu kama Diamond akiimba nyimbo ya msanii Mac Voice kutoka record label ya Next Level Music akishirikiana na Mbosso wa Wasafi, huku akisisitiza Mungu anaumba, Mungu anachora. Alafu akaweka emoji ya kusikitika, emoji ya kucheka na emoji ya kufyonza. Akasema mpira ni dakika 90 na ndio kwanza kipindi cha kwanza kinaanza. Nikiripoti kutoka Wasafi Media, mimi ni mwandishi wako Romeo George. Mbosso akaja akasema, na hapo hauvuti bangi wala haunywi pombe.
Sawa.
Vipi ungekuwa unavuta bangi na kunywa pombe?
Ingekuwaje?
Romeo akaja akamwambia Mbosso, unajua wimbo wenu huu, nyimbo yenu hii ni nzuri sana hasa kwa wapendanao. Akaweka emoji ya kulia, na ndio maana sasa Zuchu akaiposti Diamond akiwa naimba.
Sawa? Kwa maana yake ni mle mle tu yani. Au jamaa huyu. Nani Lukamba jana alimwambia kwamba kaka yetu umeshakuwa, unatuaibisha sisi kama familia. Eh? Kaka unatuaibisha sisi kama familia. Una mambo ya ajabu sana. Wewe unajua ndo mkubwa, sisi ni wadogo zako, alafu unafanya kila siku unaandika vitu vya ajabu.
Nikamwambia kijana tulia, nikisema nikufuatilie hautoniweza.
Tulia kijana. Hautoweza. Hautuniweza. Kwa hiyo maana yake aliambiwa umeshakuwa mzee. We kama kaka. Yaani huyu ndo unajua ndo unaweza ndo mkubwa wao huyu pale kwenye nanili kwa vijana wale, kuna vijana wakina Mondi wote, wakina Rayvanny, wakina nani, ile crew nzima yeye ndo mkubwa, lakini sasa ndo anawaibisha.
Yeah.
Akiripoti kutoka ni ye George Romeo
Eti, kijana, wimbo wenu ni mzuri sana hasa kwa wapenda nao.
kwa wapenda nao, ndio maana akautumia akamposti Diamond ambaye anaimba wimbo huo, kwa ni wapenda nao.
Zuchu.
Hatari sana. Aise, hatari mno. Kwa hiyo anapiga gata mastori. Kwa dogo umeamua kumchukua Zuchu, sio? Kwa dogo yani umefeli kabisa, umeamua kuongea kwa Zuchu, sio? Ila Romeo pana sana mshikaji. Kila mtu ana maisha yake.
Huyo sasa kwamba kwa hiyo Mbosso unamaanisha unachokiongea kuna kitu ndani yake, yani ni true. Eh? Yapo mwingine akaja akasema Romy Jons, yani mimi huwa sitaki kupitwa na komenti zako, unanichekeshaga sana. Eh? Unaweza kukuta wadada ndio ujue kwamba wadada wengine akili zao ni mbovu. Tuseme tu wadada wote.
Wamependa tu comment.
Anampenda.
Anapoandika tu maherufi makubwa hayo, yani herufi zake kubwa hizi. Yani mtu yani na wanawake kwa kweli Mungu anayo, yani unaposikia kwamba Mungu yeye mwenyewe Yesu akasema kwamba muishi nao kwa akili.
Wakati kwenye simu yake pia anayo.
Alifea alisema kwamba namna gani huyo mabinti sasa, akashindwa kuelezea mfanye nini, akasema kwamba basi muishi nao kwa akili hawa viumbe. Kwa maana yake ni watu ambao wanabadilika. Napenda anavyotembea kaka. Yani vitu vya ajabu ajabu anza kapenda sema yani Romy Jons anavyoandika hizi herufi kubwa, yani kama EK hii. Yani
Msomo wako unaweza ukamweka ndani ukamnunulia gari Benz hata milioni 800.
lakini bado
Akampinda kwa mtu aliyemwomba lifti, akamwekea mafuta 2000, akasema gari imekata mafuta.
akamwambia mafuta yatakuisha. Twende kusaidia watu, kuna hela hapo hivi yani.
Breki hata 2000.
Asema ni kaka kuna roho nzuri. Unamsahau ile kununulia ndinga mpya kweli. Unataka kuongeza utumbo kadogo, nimekupa pesa kilo 2 ya nyama, anakuongezea muzabucha, anakuongezea ka utumbo tu. Ni kaka gana nijana anaongezeaga manyama. Yanageuzwa yanakuwa ni manyama mengi. Kumbe mpaka kipande ka utumbo. Yani ana roho nzuri, yani kwa kweli mimi si nimpe nini? Taratibu. Shangaa unaanza kumtunuku. Aliyekusifia tu dada umependeza. Mimi nimekununulia nguo zangu, umenunua, umependeza, umevaa viatu umependeza, umesuka vizuri. Kuna mwamba anakusifia, wewe kaka, wewe dada umependeza sana. Hiyo nguo imekukaa vizuri mno. Kwa sababu tu amekusifia unasema kwamba ni mtunuku.
Unamtunuku.
Jamani wanawake, mtuhurumie, tunateseka sana. Kwa hiyo hapa Romy Jons ameshapata wadada, nampenda sana komenti zake, yani nzito. Hii ni komenti ilikuwa imejaa. Hatari sana kwa kweli. Wanawake hata mtatuua.
Kumbe kubwa.
Imejaa yani inakuwa imesheheni. Sio comment kana elea James Pendego na nikilaga na andika hii ni Romy Jons likaandika ni comment na ujazo. Kwa sababu tu ni herufi kubwa tu, K kubwa, B kubwa, B ndogo. Ndio masababisho mpende mwamba. Haya bana, Mungu awasaidie.